Kufahamu baada ya hapo, kwa commentary hii ulipata bahati ya kukutana na Kibu Dennis na ukasikia hisia zake baada ya yeye kulisikia.
Naam, ndio,
Najua hili analisikia mara nyingi na hii commentary alisikia.
ndio,
Alikaa hata wakati fulani labda anaweza kusema ngoja niangalie pengine hata highlights za hii mechi jinsi nilivyofunga,
na wanaangalia
Mimi ningekuwa Kibu ningeweka caller tune, ringtone.
na anasikia hapa Baraka alivyofikisha ujumbe. Uliwahi kukutana naye na akaelezea akasemaje?
Ya, nimekutana naye na aliniambia kaka nakushukuru sana bwana. Yaani yeye ana maneno mawili matatu, kaka nakushukuru sana. Na Kibu ni moja kati ya watu wanyenyekevu sana. Yaani ni mtu mpole, msikivu, hazungumzi sana, ila akaambia kaka nakushukuru. Na mara ya mwisho tulikutana Tripoli, ile mechi ya Ahli Tripoli tulikuwa wote kule. Tukawa nazungumza naye, vipi bwana? Akaambia hapana, mpira mechi ngumu bwana, lakini ndio hivyo. Nikaambia unakumbuka nilichokuwa nakwambia kaka, mimi nakushukuru sana. Kwa sababu baada ya pale mpaka kesho Kibu watu wakimuona watu wengi wanasema usijikatie mtu tamaa. Ni moja kati ya kauli ambayo inazungumzwa sana, watu wa football, watu wa Simba wanaifurahia. Kwa hiyo nadhani nilimtia moyo kwa kiwango kikubwa sana na yeye mwenyewe alifurahi. Na haya maneno mara nyingi yanawaumiza wachezaji au yanawafurahisha.
Sema kwa
Nakumbuka kuna siku Aishi alifungwa goli moja, nikawa nasema Aishi alijaribu kwenda, alidive lakini angevunja nyonga. Aishi, maisha yako ni kuna maisha baada ya mpira, maisha yako ni muhimu sana.
Unafikaje hapo? Muhimu zaidi, maisha yako ni muhimu zaidi.
Tukakutana naye akaambia, kaka umeniua sana. Na hiyo ni moja, lakini pia tukio ambalo nalikumbuka, Abdallah Shaibu Ninja alijifunga goli akiwa Dodoma Jiji na Yanga uwanja wa Mkapa pale.
Ndio.
Bonge la kichwa ilikuwa, nikaambia angekuwa labda yeye ndo striker, ningesema wote header.
Ilikuwa ni moja kati ya magoli bora ya kujifunga.
Nikasema yani ungelisifia kama striker kwa sababu amejifunga. Sasa sitasemaje, nikamwambia ni ile ile. Akaambia kama unavyosema ni ile ile unaniumiza kwa sababu inaonekana kama mimi najifunga sana.
ni kawaida yake.